Kiongozi wa chama cha NARC Mama Martha Karua, kiongozi wa chama cha NARC Mama Martha Karua, kuna maneno ingine unaongea mpaka unasangaza kwa ulimwengu, na sisi kama Wakenya tunakuangalia tu, na sisi kama Wakenya tunakuangalia mama wewe. Unatuambia, unasimama kwa mikutano unaambia Wakenya eti wewe pamoja na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, eh? Wewe pamoja na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, eh? Eh? Ati mtafukuza Mheshimiwa William Samoei Ruto aende nyumbani mwaka wa 2027. Mama, mimi nikuulize swali wakati Musalia Mudavadi, eh? Mama, mimi nataka ukumbuke Musalia Mudavadi, Wycliffe Musalia Mudavadi mwaka wa 2013, eh? 2013 Musalia Mudavadi alikuwa kwa debe na running mate alikuwa ametoka hapo Mount Kenya tu, eh? Alikuwa anaitwa Jeremiah Kioni, alikuwa anaitwa Jeremiah Kioni, eh? Mimi nakwambia Ndaragwa Primary School, mahali Jeremiah Kioni anapigia kura, mahali Jeremiah Kioni anapigia kura, eh? Eh? Musalia Mudavadi alipata kura ngapi, eh? Hiyo kitu ndio inafaa uelezee wa Kenya, hata tusiende mbali sana. Mama Martha Karua, mimi nakwambia tusiende mbali sana, tusiende mbali. Hivi majuzi ulikuwa running mate wa Mheshimiwa Papa Raila Amolo Odinga, kiongozi wetu wa chama cha ODM, ura alituacha hivi majuzi akaingia kwa mchanga. Mama Martha Karua, mimi nakuuliza, eh? Mama Martha Karua, mimi nakuuliza swali tu, unijibu hiyo swali, eh? Wewe ndio ulikuwa running mate wa Raila Amolo Odinga, Papa Raila Amolo Odinga, mpendo wetu wa chama cha ODM. Mimi nataka uniambie tu, mimi nataka uniambie tu, eh? Gichugu Primary School mahali unafuatia Raila Amolo alipata kura ngapi? Raila Amolo alipata kura 7 peke yake kaunti mzima. Kura 7 peke yake kaunti mzima, Kirinyaga kaunti. Mama, mimi nataka nikwambie, hiyo ndio formula unaongea, hiyo ndio maneno unaambia Wakenya. Ati wewe muungane na mheshimiwa Rigathi Gachagua huyo alimbichiwa hivi majuzi, ati muende kumung'oa mheshimiwa William Samoei Ruto. Mama, mimi naona unaota sana. Hata rais wa Tanzania Mama Suluhu, sisi kuna mahali tunakulaumu kama Wakenya pakubwa. Ile wakati Mama Martha Karua alikuja huko, ungemuweka kwa shamba alime kabisa kutoka asubuhi mpaka jioni na akule viboko kumi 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 kumi. Kwa maana huyu mama ni mama mpotofu. Kwa maana huyu mama ni mama muofu. Kwa maana huyu mama hana manufaa yoyote. Kwa maana huyu mama hana hata akili. Huyu mama Martha Karua anasimama kwa mtandao kutuambia ati mtoe mheshimiwa William Samoei Ruto. Mimi nakuuliza, utamtoa kivipi? Wakati ulikuwa na nguvu ni wakati mheshimiwa Papa Raila Amolo Odinga alikuwa hai kabla hajaenda kwa mchanga. Mama, mimi nakwambia ndio ulikuwa na nguvu kabisa. Eh? Hapo mbona haukumtoa mheshimiwa William Samoei Ruto? Ndio unakuja kutuambia saa hii ati utamtoa mwaka wa 2027 wewe na Rigathi Gachagua. Wewe unatuambia Rigathi Gachagua, kwani huyo ni mtu? Wewe unatuambia huyu mtu muofu, mtu mtapeli, eh? Mtu wa ukabila ndio unakuja kuambia Wakenya ati mtoe mheshimiwa William Samoei Ruto. Sasa mtamtoa aje? Mimi nakwambia Mama Martha Karua, mtamtoa aje? Ile kitu mimi nilikuwa nataka kuwaambia Mama Martha Karua pamoja na Rigathi Gachagua, ya maneno mnaongea kwa mitandao ya kijamii, mnasema ati mnaenda kumtoa mheshimiwa William Samoei Ruto. Mimi nakwambia mtasangaa sana na hamtaona usiku wala mchana, my friend. Wewe ni mtu umetuambia ati umesoma, ati umesomea roho. Wewe ni mtu unatuambia ati umesomea roho. Sasa roho gani umesomea wewe mama mzima wewe? Eh? Mimi nakuambia ni roho gani hiyo umetuambia ati wewe umesoma, wewe ni roho ya wapi? Eh? Eh? Ungeenda huko Tanzania uende uwekwe kwa shamba ulime ndio uache hiyo mambo ya mchezo na uache kuongea false information kwa mitandao ya kijamii. Wewe Mama Martha Karua, mama mzima, kwa sasa hivi miaka yako umefika 70 na hauna mume. Mama Martha Karua, mimi nakuambia umefika 70 years, 70 years, eh? Hauna mume, eh? Hauna hata kabisa. Sasa ile kitu mimi nakuambia, enda ulinde wachukue, wachane mambo ya siasa. Sasa saa hii ule mtu tunaangalia ni Mheshimiwa William Samoei Ruto, na hakuna vile mtaenda kumtoa mwaka wa 2027.